Fellow Kenyans, I really don't know whether it is us who are fools, stupid, and don't understand what is happening or how politicians should operate, or politicians are the vice versa. Because tell me why leaders can just walk up with millions of money and then show it to the public. There is that act of helping. Like for instance, I'm going to come, we are supposed to do a project this month, and I think from the next video, you are going to see which project we're going to do. And these leaders cannot do such things. The problem is not even about helping. The problem is, why should you come in public and say that, you know, I've given 7 million, 8 million, 10 million to these people, and then you are showing that money? Remember, the moment you're showing that money, there are several people there wenye wako njaa.
Haya, mbeca cianyu nĩ ciakinya mũrĩrwo milioni cigana mũgwanja na nĩcio ici Veronica na igĩrĩ, Betty na igĩrĩ, ndĩna ithatũ cioka mũgwa. Ndĩrenda arimũ a thukuru icio moke na nĩngwenda gũtarĩria maire kũringana na ũrĩa mũraugĩte na arimũ moka na representative of students maraugire marenda kũ renovate irathi ithathatũ at a point of 1.2 million, nĩ mũkũ negotiate na contractor na science lab ya 900 atamũcoka 2.1.
Kuna wale watu ambao wanateseka. Wewe umetembea na milioni karibu milioni 10 kwa karatasi, kwa mkoba, alafu unaonyesha watu. How shameful is that? The reason why I'm talking about that is the act that Sabina Chege together with her team did. It is not something to be proud of. Let's just be honest. This is not something that somebody should be proud of, that, oh, sasa unaona nimesaidia, nimewapa pesa. Kuna vitu ambazo hata hupaswi kufanya in public. Furthermore, where do these people get all this amount of money? Because we know very well that their salaries cannot reach that level. Tunajua vizuri kwamba hakuna mwanasiasa, hakuna mbunge ambaye analipwa milioni 1. Hamna. If there is, tell me in the comment section. Members of parliament are paid something 7,000. So hiyo 1 million, ama sasa mtu anataka kuniambia kwenye sehemu ya maoni that hiyo 1 million mtu anakusanyaga miezi 2 ndio apate. What about those people that give 10 million? What about those that give 50 million? Where do they get those money? So in short, what I'm trying to say is this. Nobody is against helping or nobody is against standing with the people. But can you do it in a decent way that cannot provoke citizens? Because wewe unaona bei ya mafuta imepanda, maisha ni magumu. Kuna wale watu ambao hata kupata chakula shida. Alafu wewe kama kiongozi unajitokeza na karibu milioni sijui 50, sijui milioni ngapi, unaonesha kwa karatasi wale wale watu tu ambao wako njaa. How does it really feel? It's feel embarrassing. The second person that I also want us to talk about is Karen Nyamu. Of course, all of us understands, all of us knows what Karen Nyamu did in parliament when she was trying to insult a grade 10 kid. Was it 10 years, 12, 13 years old kid, eh? That people like Cherargei will sleep with her. Karen Nyamu saa hii anajaribu kublame shetani. Anasema kwamba hata yeye mwenyewe hajui kile ambacho kilimuingia. Can you listen to her?
Kidogo tu akakosangi kaubaya, kwa sababu sisi wote ni binadamu, na wasijifanye kwetu vile hao ni malaika. Hata hao wanachoma kama wamejifi. Juzi si unajua kuna kablunder nimefanya. Mliona kale kablunder nilifanya pale bunge? Unajua saa ingine mtu anashangaanga Ni shetani ama ni nini? Kwa sababu unajua mimi ni wenyu na mnanijua miaka mingi, na vile mnanijua mimi naweza ongelelea mtoto mdogo hivyo, na niko na mtoto mdogo pia. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo hatuwezi explain, hatujui kulie, sijui, na sikuwa namaanisha hivyo vile wanasema. Sawa? Kwa hivyo tukifanya kablana tunasonga mbele, sababu tunapenda. Si mnajua nawapenda na napenda watoto wenyu. Hata mimi ni mama. Mimi ni mama na siwezi kuwa na ubaya na mtoto wowote. Na Mungu anajua. Kamukunji, halo.
And then you hear her saying that makosa ikifanyika tunasahau, move on. Can I ask a question? So we should be okay when you guys do a mistake and then you say that at the end of the day, ah, hiyo imefanyika, tuendelee. Where are we heading as a nation? Where are we really heading as a nation? Because the kind of leaders that we have and the way they are behaving really sends a lot of signals and really sends a lot of questions. Wants us to ask ourselves a lot of questions that where did we mess up? First of all, how did we end up here where we are at this point? After knowing how we ended up there, it will be very easy for us now to understand these leaders, because sometimes you try to understand somebody that you elected or somebody that you nominated. And that is why I said, these nominated people, these women that are nominated, why are they, what is the purpose or what is the need of nominating them? Why can't they just be left alone? Waachiliwe, waachwe tu. Mimi kama ingekuwa kuna pale ambapo inasemekana kwamba wanawake hawapaswi kuchaguliwa, mimi ningefurahia. Si ati nachukia wanawake, lakini kuna wanawake wengine wazuri tu, lakini kuna wale watu ambao you sit down and you ask yourself, is this really somebody's wife, somebody's mother that is behaving this way? You've been seeing people like Sabina Chege venye wana dance, wanacheza muziki na walevi. You've seen them, you've seen Karen Nyamu, what she has been doing with the, I don't know, Otile Brown or somebody. Those are the kind of women leaders we have. Or Orwoba, you heard them exposing themselves venye walikuwa wamelala, walikuwa wanalala na rais, room sijui gani, hoteli sijui gani, sitaki kutaja. And then we are proud that we are having leaders. Which kind of leaders are these? No, let me just know what you think. Which kind of leaders are these? Do these people really deserve to be leaders in this nation? Can I really know what you think?